Naitwa Kide the Best, KIDE the Best, Mr. HD himself na Kide the Best umekusogezea moja kati ya waandaji wa muziki ambao huenda unawasikia tu ama hits zao unazisikia lakini hukuwahi kumsikia ama hukuwahi kumuona live kwenye kioo chako. So leo tunapiga naye story kujua inakuwaje. Tuko na Mr. LG. I think ushawahi kusikia kwa kalogo kwenye nyimbo za wasanii wengi sana Bongo Tanzania. So here we got Mr. LG himself. What's good?
Eh bana, safi, kwema kwema kabisa.
Eh bana, mzuka mzuka.
Mzuka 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 mzee.
Mmekuwa watu wa kujificha sana nyuma yani mmekuwa watu wa kujificha sana nyuma, watu hawawaoni. Hivi kwa nini maproducer mna hizi tabia?
Sio kwamba tumekuwa watu wa kujificha, tumekuwa watu wa kufanya kazi sana mpaka kuna vitu ambavyo tunakosa, yaani kutokana na kufanya kazi usiku kucha. Mimi ni producer, mimi kazi zangu mara nyingi muda mwingi nafanya usiku, umeelewa? Na usiku wenyewe unaanzia saa 11 jioni, saa 10 jioni. Saa 10 jioni na kesha nalala saa 2 au saa 1 asubuhi. Nimelala naamka saa ngapi? Nakutana na interview saa ngapi? Nimesafiri kama nimesafiri hivi kuja huku Wasafi kwenye tumewashatua huku Mbeya. Nimesafiri, nimekaa siku 3 sijafanya kazi aina yoyote. Nikiunganisha Dodoma, nikiunganisha wapi wapi wapi, nafanya kazi saa ngapi?
Tunaona wengine wakisafiri labda waga wanasafiri na vifaa na nini na nini. Then kwa LG ikoje?
Niliplani kusafiri na vifaa, lakini ni vifaa vyangu mimi bado havijakamilika. Mimi nina vifaa vyote lakini bado havijakamilika. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu havipo sawa. Kwa hiyo nina vifaa lakini sio vya kusafiria. Nina spika kubwa. Mara nyingi watu tunasafiri na spika fulani hivi vya kusafiria. Yeah. Sasa spika ile ni kubwa kubwa kiasi cha kwamba hii safari ni temporary, safari fupi, safari unaenda unakaa siku moja unarudi, unabeba mspika mkubwa, unabeba nguo, na watu waliobeba nguo pia kuna gari inakuaje, unajua? Ya, kwa hiyo nikikamilisha vifaa nikapata vifaa vya kusafiria nitakuwa nasafiri of course. Tumepata idea kibao. Kwa mfano nilikuwa na vibe na gigi, nimepata idea kibao lakini tumeshindwa kufanya chochote kwa sababu sikubeba vifaa. Yeah.
Eh bana, in case you don't know ni kwamba kama umewahi kuisikia hiyo hit pia, na najua sio kama umewahi, unaisikia mtaani pia. Eh bana,
Kama subira ina mwisho, ina mwisho wake, mana sali umeimaliza mzinga, akanifanya taira, suluhisho nimeona kwako hamna, moyo wangu si wa mninga, najitoa.
Hasara ya Zuchu. Hii ni mikono ya Mr. LG. Isikilize afu utakuja kuelewa. Afu subiri usisikilize. Nishukuru mimi kwa sababu tayari tuna Mr. LG. Ilichukua muda gani kufanya kazi na Zuchu kukamilisha Hasara and of course kazi kali sana?
Mimi na Zuchu hatujaanza na Hasara tu. Mimi na Zuchu tumeanza na Litawachoma. Baada ya hapo ndo tukaja na Hasara. Na kabla ya hapo tuna kazi nyingi. Yaani kabla ya kutengeneza hizo tumefanya kazi nyingi ambazo bado hazijatoka. Kwa hiyo mimi na Zuchu tumekutana kwenye kazi. Nakumbuka alikuja ni kwa Istukiz kurekodi. Istukiz alikuwa busy, akaniambia nimrekodi. Katika kumrekodi nahisi akapenda jinsi the way tumekuwa tuna share idea, the way na tuna perform katika kazi. Kwa hiyo tukabadilishana namba kwa ajili ya kufanya kazi. Kutoka hapo tukafanya kazi nyingi sana. Ikatoka Itawachoma, akaniamini, ikatoka Hasara, na bado kazi zipo nyingi sana. Yeah.
Umenifurahisha sana kuniambia Litawachoma pia audio making amefanya LG. Sasa ningependa kufahamu Litawachoma ni kwamba imemshirikisha yeye na bosi wake, right?
Yeah.
Niambie audio making changamoto ilikuwa wapi?
Changamoto ya Litawachoma ni kwamba nimeirudia. Nimeirudia mara mbili kwa sababu nilifanya kwenye studio moja hivi ambayo nilikuwa nafanyia kazi before, lakini pale mimi nilifukuzwa kazi, umeelewa? Kwa hiyo nilipofukuzwa kazi, kwa muda huo nafukuzwa, sikupata uwezo wa kubeba nani data zangu, dokumenti zangu. Kwa hiyo nilichofanya niliondoka tu kama kuondoka. Ndipo Zuchu akanidai ile nyimbo, ikabidi tu nirudie. Kwa hiyo changamoto ni kwamba tulirudia ile nyimbo.
Tunafahamu kwamba Diamond ni mtu fulani ambaye yuko serious sana kwenye kazi. Mzee wangu, ilikuwaje approaching ya kumwambia bro tunaweza tukafanya upya, ilikuwaje mzee?
Ni kazi. Tunakumbuka Zuchu tulivyofanya ile ngoma, Zuchu alimtumia bosi wake kwamba bosi, nimefanya hiyo, sikiliza, ilikuwa haina verse ya pili, umeelewa, Litawachoma hiyo. Alikuwa anategemea labda arekebisha hapa na hapa na hapa, haijakaa sawa, lakini ikawa kimya. Matokeo yake akaomba nani? Akaomba vocal na nini ili aweze kupita verse yake.
Alafu cha kushangaza ni kwamba katumiwa, alivyotumiwa Zuchu anatoka studio tulipo, alienda kwa bosi wake, anafika anakuta bosi kaingiza nani, si alitumiwa huku kwa bei, kaingiza nani tayari. Yeah. Kwa hiyo ni kwamba alielewa kazi, katika kutokana na kuelewa kazi kabidi ayapite. Yeah.
Sawa. Nje ya Wasafi ni msanii gani ambaye una enjoy sana ukifanya naye kazi?
Wasanii ni wengi na enjoy kufanya nao kazi, wengi hasa ni ma underground. Ni wengi sana.
Why underground? Unajua maproducer wengi wanachukia sana au wanakupa mpunga mzee wangu.
Unajua tatizo moja la mastaa, wacha niwaambie kitu. Mastaa wanapenda sana, hawapendi kuelekezwa. Umeelewa? Mimi ni producer na feeling zangu na natengeneza mziki, umeelewa? Wewe unaimba, mimi ndo natengeneza mziki, umeelewa? Napokuambia hapa fanya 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 hivi, unaniletea star. Eh bana hapo, wewe unajua wewe mimi nimeimba miaka, hapana, mziki unabadilika. Hujui mimi nakesha nasikiza nyimbo za tofauti tofauti kupata vitu vipya. Nimepata vitu vipya na kupandikiza, unaniambia wewe uelewi mimi nimefanya mziki. Sasa unakuta mimi na enjoy kufanya kazi na mtu ambaye nikimwambia bana, unaonaje hapa tufanye hivi na hivi na hivi? Bana, hapa kweli, hapa tufanye hivi. Mnafanya mnatengeneza kitu kipya kwa sababu mimi nakuwa na mimi na creative, yani na creativity zangu ambazo nazitafuta. Kwa ninapokupandikiza elewa, umeelewa? Usilete ile kwamba unajua ile pale ndo wasanii na ambapo ndo maana inakuwa kwamba inakuwa ngumu kwangu mimi kumuenjoy msanii mkubwa kuliko underground ambaye ninaweza nikamudu, hebu fanye fanye hivi. Alafu ukiangalia ngoma ambazo tunazo wasanii za underground zinakuwa ni ngoma kali sana kuliko za mastaa. Umeelewa? Kuliko za nani? Za mastaa. Na mastaa wanaleta ujuaji wengi, ni wachache ambao waelewa, wachache waelewa, wengi wanaleta ujuaji. Ya, kwa unakuta ana nyimbo, kuna hii mastaa wengi inawatokea, ana nyimbo kali nyingi lakini anatoa mbovu. Anaifuata akili yake, anashindwa kubadilisha mawazo. Ana nyimbo kali, saundi mpya, lakini anatoa mbovu. Unakuta watu, bana mbona ana nyimbo kali? Lakini mbona anaachia nyimbo nini, nyimbo umeelewa ile? Ndio hivyo. Mastaa wengi wanajibisha
Star gani ambaye akija studio waga unajuta?
Hakuna star ambaye anajuta kwa sababu anakuja kunifa. Yaani ni kazi yangu, siwezi nikajutia kazi yangu. Mimi nimeanza kazi hii mdogo sana, kwa hiyo sijuti na siwezi nikajutia kwa sababu ndo kipaji Mwenyezi Mungu amenipa, na nikijutia ni kama nakufuru. Kwa nini? Umeelewa?
Usumbufu wake, yani mjuaji kama tunavyomwonaga Diamond. Yule Diamond shangaa behind the scenes za Diamond, yeye ndo anayemcontrol director na nini na nini. Sema ndo hivyo. Yani star gani ambaye akija studio ni mjuaji sana, yani mpaka
Hapa mpaka nilipoongea wanajijua kwamba beli kweli Mr. LG hajaongea ila mimi namsumbuaga. Yaani hapa ishaelewa. Ishaelewa wenyewe.
watatu tu.
Ishaelewa wenyewe. Hamna haja ya kuwataja. Elewa? Kwa sababu ninaweza nikawataja kana Mr. LG mimi Ayusha siendi tena. Umeelewa? Lakini washaelewa, muache kutusumbua. Bana msikilize producer anataka hiki, anataka hiki, anataka hiki, mambo yanaenda sawa. Mimi napenda sana mtu anayenisikiliza, unakuta tunatoa vitu. Afu hao anakuja studio, anakuta umerekodi nyimbo. Labda, bana, kwa nyimbo kali. Nyimbo ya nani? Hii nyimbo ya msanii wangu fulani hivi. Bana nyimbo ni kali, ni kali. Mbona unifanyagi hivyo? Kumbe wenyewe hawasikilizi, umeelewa? Kwa hivyo, yeah.
Bana Mr. LG ameonekana sana akiposti picha yuko na Official Brown na nini na nini. Hivyo ni mdogo wake kabisa wa damu, eh?
Mimi yule ndugu yangu kabisa. Yeah.
Brother.
Yeah, blood. Blood, sio blood, blood.
Blood brother.
Yeah. Yeah.
Sasa Official hivyo waliachana serious kabisa.
Na?
Waliachana serious kabisa wale.
Na nani? Na nani? Na nani?
Unanisimulia sasa.
Na nani? Mimi sijui.
List ya mashemeji zako unamkumbuka nani ambao walikiki sana?
Mashabiki zangu kuna kukiki kwa aina nyingi ujue. Kuna kukiki kwa, yaani wewe shemeji yangu umekiki kwangu tu.
Yule aliyefutwa hapa kifuani, yule alifutwa ikachorwa kama fulani tatu nyingine kabisa.
Yupi? Yupi?
Kwa tattoo the bros kumbuki zote.
Tatu mwili mzima kaka.
Kuna moja ilifutwaga ile kapandishiwa juu cover.
Kumbuka, unajua tatu ni nyingi nashinda kukumbuka. Yule ukimwangalia ana tatu mgongo mzima, kifua kizima, mikono mizima. Mimi sikumbuki kaka. Yeah.
Ila wanahusiana vizuri na Wolper, sio?
Wote wanawasiliana vizuri, wote wanawasiliana vizuri. Yeah.
Na ushemeji haufi.
Mimi hapa ni shemeji yangu. Siwezi eti kwa sababu ameachana na kaka yangu nikamfuata nikamwita, "Oya sister, inakuaje?"
Oya demu inakuaje? Hapana, shem vipi? Tabaki kuwa shemeji yangu kwa sababu nitambulisho ni shemeji yangu na tabaki kuwa shemeji yangu. Yeah.
Aina noma bana, tumalize kihivyo bana. John Monga behind the camera, Mr. HD himself. This is Mwendokasi TV. Kuna neno analo LG.
Kumalizia tunaomba bana, kuna nyimbo yetu sio yangu of course, ila nimeiproduce mimi, ni ya Gigy Money featuring Lava Lava. Bana, nyimbo ni kali, muende kwenye bio ya Gigy Money mkaiangalie kwanza, ni bonge jimbo sana yani. Mimi naelewa.
Gigi bana jana alikuwa proud sana, international Gigi na nini na nini. Hivi ile ngoma kurekodi na Gigi changamoto ilikuwa wapi?
Ile ngoma bana, changamoto ni kwamba nayo tumeirudia tena. Ile ngoma nimeirudia mara ngapi? Mara mbili. Yaani kwamba nimerudia nikaja nikairudia tena. Yaani ukiachana ni kuitengeneza, nikairudia nikaja nikairudia tena. Yeah.
Gigi watu wanamuogopa sana, miyeyusho sana. Hivi akiwa booth au ukiwa naye kwenye studio, huwa anakuaje? Anakuwa tofauti na vile ambavyo watu wanamuona?
Ni mtu fulani ana vibe sana, yaani tofauti na miayusho yake, ila ni mtu mwenye vibe sana akiwa studio. Yeah, anapenda sana mziki. Akiwa studio, hata akiwa nje na studio, anapenda sana mziki. Sema najiulizaga tu ni kwa nini anashindwa kupiga back to back, na wakati uwezo wa kila kitu ana. Video za Gigi ukiangalia video zake karibia zote ni kali, umeelewa, ukifuatilia. Yeah, ukiangalia miziki ni benga, umeelewa? Ni kwamba ni kwa nini anashindwaga kutoa back to back. Umeona ametoa hii? Na nisikilize mimi ndugu yangu. Tuna miaka kama miwili mitatu mbele ndo atakuja kutoa hit jingine kama hii. Sijui, simwombei mabaya, lakini namjua ndugu yangu.
Ila bosi wa rafiki yako amegopa sana kumshikashika mule ndani bana. Kaangusha sana Lava Lava.
Bana, mimi sijajua, labda namuogopa mkewe, kuta labda na mkewe. Mimi sijui, mimi sielewi.
Ila fresh.
Yaani ningekuwa mimi
Acha basi. Ungekuwa? MLG, thanks for your time, brother.
pamoja. Shukrani sana ndugu yangu.
I know, but this is Mwendokasi TV kama kawaida, hivi ndio ambavyo sisi hufanya kukusogezea wale watu ambao ni wa muhimu kwenye industry, lakini inabidi wafahamu kiundani zaidi. It is what it is. Mchongo ni kwamba subscribe hapo chini, comment, like na kushare ili wana wa kwanza pia kupata matukio kama haya na kila kitu pia. Mr. H himself anaitwa John Monga behind the camera. We out here.